Fanya mazoezi per day, kwa siku japo dakika 30. Pili, kula vizuri, vyakula vizuri vile vya asili kama asali. Asali hii ni nzuri sana, hii asali hii ni ile yenyewe kabisa, ile asali nyeupe kabisa. Lakini kitu cha pili, kula ndizi mbivu. Kisha kuwa na wali wako hapo, tafuta ndizi mbivu, imenye vizuri ndizi baada ya kuiosha. Sawa eh? Hii ina vitamini B ndizi. Ndizi hii peke yake inaweza ikakupa hisia, inaamsha hisia. Bismillahirrahmanirrahim. Lakini pia avocado, kose parachichi. Parachichi pia ni vyakula fresh, linamsaidia mwanaume kuwa stronger. Matunda haya watermelon yanaitwa batikhun. Haya matikiti yapo ya aina nyingi sana haya. Ukijua haya matunda ni dawa, ule mti unaitwa shajaratun ya qatin, ule ni mtikiti ule. Qala Allahu ta'ala ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala Mustafa sallallahu alayhi wasallam man tazawwaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra al-akhar. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, baada ya preface niliyoitoa na kumhimidi Allah pamoja na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi cha umma Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, leo alhamdulillah kwa mara nyingine tumeafikiwa katika makala yetu haya kusema chochote. Ama leo tutaizungumzia ndoa, lakini ndoa tutakavyoizungumza si mfumo wa mauidha. Ndoa itazungumzwa kwa mfumo mwingine kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanaume kwanza akamuumba na mwanamke, na kila mmoja akampa maumbile yake, japo tunafanana. Mwanamke Mwenyezi Mungu amemuumbia ala ya kusikia, alistimaa. Mwanaume ameumbiwa ala ya kuona, an-nadhar. Mwanamke anapenda kusikia kauli nzuri, kauli njema. Akisikia maneno mazuri, basi moyo wake humea mapenzi, akampenda mwenza wake. Kwa hiyo kila baba ajipange, iwe mpango wa akili yake njema, yaltaqit baadhi alkalimat, achambue maneno ya kumpa mke tara. Lakini pia na mke naye ajue mume ameumbiwa kutizama, basi kila leo ayachunge sana macho ya mume wake, macho ya mwandani wake. Ahakikishe mume wangu alivyotoka kwenda kazini asubuhi, nguo niloivaa asinikute na nguo ile ile, nibadilishe kwa ajili yake. Basi akifanya hivyo pia mwanamume moyo wake huchumika dhidi ya mke huyu. Lakini hapo kati kuna kitu Mwenyezi Mungu amekiumba ambacho ni mti wa matunda unaopandwa, ni tendo la ndoa. Na hili tendo la ndoa lina faida nyingi sana, miongoni mwazo ni kustarehesha miili yetu. Na naweza nikasema katika starehe za dunia, tendo la ndoa hili ni starehe namba moja. Na ndio maana ubinadamu unapopitia kati, watu humuasi Mwenyezi Mungu kwa kulifanya kwa njia ya zinaa, kwa sababu wanahitaji watu na wanashindwa kustahimilia. Na mtu anaweza akawa kheri nyingi anafanya na maasi mengi anajiepusha nalo, lakini jambo la seksi kwa sababu ni la kimaumbile, mara akateleza. Kwa hiyo nawaasa wale ambao ni wepesi kuwatia wenzi wao aibu, Ana maana yule mzinzi yule. Kuongea habari kama hizo wasiseme, wasiseme, isipokuwa ni kuombea na Mungu. Hujafa hujaumbika bana. Mara nyingine mtu husemwa hata hajafanya, na Mtume kishasema man ayyara akhahu bidhanbin, mtu ambaye atamtia aibu mwenzie kwa dhambi hajaitenda, basi lam yamut hata yaamaluhu. Hiyo ndo kama atadinu tudanu ndo inapochukua place yake. Basi mtu hafi mpaka naye ile dhambi ataitenda. Kwa hiyo mara nyingine watu wengine hawakuwa na bahati mbaya ya uzinzi, lakini walivyowasingizia watu uzinzi na kuwaaibisha, ikatokea aljaza min jinsi al-amal, wakalipwa kutokamana na kile walichokitenda. Kwa hiyo ndimi hizi. Okay, leo bwana nazungumzia nguvu tu za wakina baba, kwa sababu hizi nguvu za kina baba kwa kweli hizi zinasababisha ndoa kudumu. Ukiwa una nguvu ndani ya ndoa, hauna matatizo yoyote yale, basi utamwona mke wako kama halimshughulishi jambo hili, hahitaji mpaka umlazimishe. Tena likiwepo anakuambia mimi hata lisiwepo, mi huona ni kero tu. Si kweli, si kweli. Siku ukifeli tu, hata wiki haifiki, unaona anabadilika mke wako. Hata kama alikuwa hapendi ndo apenda. Nilikutana na bwana mmoja zamani, alikuwa na tashaddudi kubwa sana. Mke wake akamwambia, bwana mimi sikuwezi bwana, mimi kila saa wataka hayo. Akaongeza wake wawili watatu. Basi baada ya kuongeza mke, Mwenyezi Mungu akampa majaribio, nguvu nazo zikapotea. Eti yule wa mwanzo naye hahitaji. Ambia bora uache ubaki na mimi kwa sababu mimi nakuhitaji. Ambia lakini nilioa sababu yako, kwa sababu ulikuwa hunipi utulivu. Ambia ndiyo, nilikuwa sipendi, lakini hivi sasa napenda. Kashabadilika. Sasa jambo hili kwa kweli linaleta unyonge, na jambo hili watu wengi hupoteza pesa nyingi sana kwa sababu ya kujishughulikia. Na jambo hili pia mara nyingine linachukua place ya ushirikina. Kwa kweli ukewenza ni neema kubwa, lakini leo pia ukewenza umekuwa ni uadui mkubwa. Mwanamume alikuwa akifanya kazi vizuri, lakini wanawake kupewa pewa ruhusa ovyo, wanatoka wanaenda kuhangaika, mara mume hafanyi tena zile kazi zake vizuri. Haya yanawakuta watu wengi sana. Sasa leo biidhnillahi alkarim, naomba nitoe baadhi ya dawa. Hizi dawa zitakusaidieni sana inshallah khair. Na naomba niende na mambo yanaingia akilini, kwa sababu kila mtu mwenye mti wake anaujua peke yake tu, tayari kishasema hii ni dawa, haingii hata akilini. Mara nyingine unapewa majani na hela zishakwenda na hamna chochote. Kwa hiyo nitoe wasaya mmoja, japo siku hizi bwana kuna vita ya waganga mpaka wa kishirikina. Waganga wa kishirikina akisafiri akienda nje, basi lazima awapige radi wenzie. Dunia sasa hivi imechanganikiwa, hata waganga sasa hivi wanaradiana. Haya matatizo makubwa sana haya, sijui tunakwenda wapi. Hawajajua kwamba ni sehemu ya muuna hii ya kusaidia watu, jamii. Hii ni sehemu ya jamii. Nifurahi sana dokta mmoja akiniambia kuna kusanyiko la baraza la waganga wa tiba za asili. Information yake nitaenda pewa siku mbili hizi katika ofisi za kiserikali, itafanyika Mnazi Mmoja, kwamba watu waoneshe talanta, waoneshe vipaji, waoneshe uhodari, waoneshe ilmu za tiba zile, ili ikiwezekana serikali itusaidie hizi bidhaa ziende nje zisaidie watu. Pia nina imani zitakuza uchumi. Kwa hiyo yule mganga alofuata maneno ya Mtume atatoboa sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli nilipata kauli moja jana, nilikuwa ndani ya chombo japo nikidrive, simu ilikuwa loud. Dokta huyu akanambia, mimi bwana nataka uje mbele ya kadamnasi uelezee utakachokielezea kitakachoweza kusaidia jamii katika local medicine, hizi tiba za kiasili, medications hizi uzieleze. Halafu akanambia mimi na udaktari wangu nishatumia dawa zako nimeziona.
Kwa hiyo sikufundishi useme nini, lakini nimekutamania kheri hii. Nilisikia furaha kwa sababu ni Mungu tu atie mkono wake, lakini hatubahatishi sehemu hii, ni mwiko. Sasa atakayetoboa sehemu kama hizi na kwenda kifua mbele ni yule ambaye alishika wasaya wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqinahu. Hiyo an darasa mtamuuliza baadaye, atakuchambulieni hapo mwenyewe. Anapenda mmoja wenu akiifanya kazi aifanye vizuri, aifanye kwa ufanisi. Sasa rejea na takwimu zinasema ili tatizo la kina baba hili, kwanza mjue ni janga la dunia nzima hili, kila pahala limeenea. Ulaya watu wanalia nguvu za kiume, Australia watu wanalia nguvu za kiume. Kipindi ilivyoingia COVID-19, mtu mmoja Australia, shekhe bwana, mi sina nguvu tena, ni sindano ya COVID. Nikamwambia hili tatizo bwana, hizo sindano zisisingiziwe, hata kabla ya hapo ili tatizo lipo. Na wallahi tuwe tunajiombea dua sana kwa Allah. Yaani hili tatizo kama halijakukuta hata uwazi wala ufikiri, na unaona kana kwamba halipo tena, unasema mimi nitumie hizo dawa ili weje shekh. Lakini bwana nisikilize mimi, ili tatizo ni chuma na watu wamenasa, na maskini watu wako tayari kumaliza pesa, naamini kwamba utamsaidia tu, washakwama. Unajua mtu akishakosa hii ndio mwanaume, akishakosa hii heshima yake hii, basi hata ukimwambia kunywa maji machafu utapoa, anakuwa kama anazuzuka. Sasa fanya kitu, lakini wewe mwenyewe unakijua hichi ni kweli, katika tafiti kinasaidia, ila Mungu hajatia mkono wake. Lakini mtu asikwambie na wewe ni shekhe bwana, kumbe dawa hii haitibu wala si dawa hiyo, alafu unaambia hivi, hilo ni tatizo. Kwa hiyo ni vizuri hii miti tukiikalia vizuri inapendeza, na si kwamba hakuna shule za mambo haya, formula zipo na watu wanaojua hizi dawa wapo wengi, na si lazima eti ili watu wajue hizi dawa zinatibu lazima wawe wazee. Hata vijana na imani na mashule yake yatakuwepo hizi dawa hizi. Haya, tusiendelee sana hapo. Sasa hili tatizo ikiwa ni tatizo la dunia nzima, na sasa hivi na asilimia karibia 70, changamoto yake inaanzia kuanzia umri wa miaka 37. Ishikie hii nukta, miaka 37 problem hii inaanza mpaka miaka 45. Ajabu iloje, mimi nakutana na vijana na miaka 19 tayari ashaanza tatizo la changamoto ya nguvu za kiume na hajaoapo bado. Mimi sasa hivi nina miaka 36. Hizi nashukuru Mungu sijazitumiapo, lakini kwa sababu takwimu zinasema na tafiti na bahthi, ikifika miaka 37 watu hupata tabu. Pengine huo mwaka ukiingia na mimi nikaanza kujipiga na hivi, wala si kwa sababu ni daktari mwenyewe, ni ustadhi mwenyewe, kwa hiyo hataugua. Huo mpango hakuna, isipokuwa mimi nadhani tu kwamba ile kula kisuna, ibada za kisuna hizi, nafikiri hili jambo halitonigusa, na namuomba Mungu nanyi mniombee pia. Hata kama wewe ushapatwa na tatizo usiseme sasa muombee na kati mimi mwenyewe mtihani. Pengine kuniombea kwako Allah akakupa afya. Sawa eh? Sawa, tuna dada zenu wakiridhika, yote ni kheri, ni faida hii. Sasa kupitia jambo hili, tatizo hili ni changamoto kubwa, na inampasa kila mwanamume aifikirie afya yake kabla hajaanza kufikiriwa. Kuna vyanzo vya kummaliza mtu nguvu za kiume, hivi aepukane navyo. Hapa niko kwenye meza, lakini kuna mkao fulani mtu akikaa kuchegemea vidole, hii inapunguza nguvu za kiume. Lakini tukiingia katika ushu, utamaduni wa Chinese Kung Fu, kuna baadhi ya yoga na exercise, mazoezi ya viungo, tadribat, jinsi ya ufanyaji wake yanaua macho na yanaua nguvu za kiume. Tukiingia Kwa wataalamu wa mashurati ni vizuri tukarejea ile miko ambao wanaotupa kwamba viungo vyetu vipi vinafaa kutua katika ardhi na vipi ambavyo havifai kutua katika ardhi. Mazoezi ni tiba, lakini ukipata elimu yake sahihi. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha kupoteza nguvu za kiume kwa kina baba, jambo la mwanzo kabisa, kufanya kazi bila mapumziko. Mwili hauna relax. Katoka saa 12 asubuhi mpaka saa 7 za usiku anabeba magunia tu. Ni ukali wa hali, lakini saa nyingine mwili huu huchoka. Si wa mnyama, hata wa mnyama yenyewe hujafunga mashine. Isipokuwa Allah anasema waja'alna naumakum subata, hata usingizi tumeufanya ni pumziko kwenu nyinyi. Kwa hiyo lazima watu pia vile vile wapumzike. Watu wa Badri wakipigana vitani, lakini idh yughashikumun nuas, Allah akawapa usingizi. Hata vitani watu walilazwa. Sasa ujapo dakika 10 ukilala, ukiamka unakuwa attentive, una nanashit kidogo. Kwa hiyo Mungu aliwapa pumzisho la usingizi. Kitu cha pili kinachosababisha kupoteza nguvu za kiume, hata kutokutenda ibada na kufanya maasi ukaingiwa na jini mahaba. Jini mahaba ni shida pia. Kwa hiyo ni vizuri kukazana kufanya ibada, kuepukana na mtihani huo. Lakini jambo la tatu linalosababisha watu kupoteza nguvu za kiume, mtu kutokuzingatia muda wa kulala. Inawezekana tatizo lako ni hilo tu, hana muda sahihi wa kulala. Lala masaa 7, lala masaa 9. Lakini kitu kingine kinachosababisha kadhia hii kubwa na nzito, kula vyakula ambavyo si fresh. Vyakula ambavyo si fresh. Kula vitu vitamtamu, sawa? Vitu vya sukari, vyakula vya mafuta kwa kiasi kikubwa, ili pia ni tatizo kwa upande wa kina baba. Ni vingi sana. Ni vingi sana kwa kweli vitu hivyo. Vitu hivyo vimekuwa ni vingi sana. Sijui simu ya nani naona inasumbua. Lakini sambamba na hivyo, pia kutokufanya mazoezi na uzito ukiwa mkubwa pia unasababisha mtu kuwa na matatizo hayo. Leo siongei mambo mengi tukachoshana, alafu kwenye kiini vile vile watu wasielewe. Mwanaume itakiwa ale vyakula fresh. Nikutajie vyakula fresh. Nikishakutajia vyakula fresh hivi, wanasema jinsi ya kuepukana na tatizo la nguvu za kiume: fanya mazoezi per day, kwa siku japo dakika 30. Pili, kula vizuri, vyakula vizuri vile vya asili kama asali. Asali hii ni nzuri sana, hii asali hii ni ile yenyewe kabisa, ile asali nyeupe kabisa. Kwa hiyo kula asali. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakula asali na kidole. Kula asali. Asali iliyokuwa sawa mpaka inakereketa hapa. Asali iliyokuwa sawa ukipiga njiti ya kibiriti inawaka, haizimi. Lakini asali iliyokuwa sawa, karatasi kama hii ukiweka kijiko hiki cha asali hailoi chini. Kuna tafiti nyingi za kuigundua asali. Kwa hiyo amka asubuhi, pata asali. Kula asali yako vizuri. Bismillah. Ukitumia asali, tatizo hili la nguvu za kiume, na Allah akasema kinywaji, kipewa asali usikatae. Na nyumba ya Muislamu kama haina asali wala maziwa, si twasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asali ni chakula, asali ni tiba. Lakini kitu cha pili, kula ndizi mbivu. Kisha kuwa na wali wako hapo, tafuta ndizi mbivu, imenye vizuri ndizi baada ya kuiosha. Sawa? Hii ina vitamini B ndizi. Ndizi hii peke yake inaweza ikakupa hisia, inaamsha hisia. Bismillahirrahmanirrahim. Vitu vizuri hivi.
Haifanani na juisi ya kusaga ukatia sukari. Haya matunda haya, asali, ndizi katika vyakula fresh. Lakini pia avocado, parachichi zuri halijaiva sawa hilo, ngelila hapa hapa. Usikose parachichi. Parachichi pia ni vyakula fresh, linamsaidia mwanaume kuwa stronger. Sio alimradi kula tu, kula chakula fresh. Mwanaume ifikirie afya yako, usisubiri kufikiriwa. Lakini jambo jingine katika vyakula freshi, matunda aliyokuwa akiyauza Firauni zamani haya, matunda haya watermelon yanaitwa batikhun. Haya matikiti yapo ya aina nyingi sana haya. Nilikula tikiti la Pakistani tamu kweli kweli kama ndizi. Bismillahirrahmanirrahim. Hili tikiti wataalamu wasema linasaidia hasa hizi mbegu hizi zimeze we baba. Hili lenyewe ni tunda zuri sana, hasa hizi mbegu usiteme hizi, tafuna meza. Mwenyezi Mungu amejalia ardhi yetu ya Tanzania pia haya matunda yapo. Ukijua haya matunda ni dawa, ule mti unaitwa shajaratun ya qatin, ule ni mtikiti ule. Kule katika Safati inasema faambatnahu, tukamuoteshea Nabii Allah Yunus. Kwa hiyo kuweka afya yake vizuri, pia alikula watermelon. Sasa limsaidie Sayyidina Yunus, liache kukusaidia wewe bwana. Unaomba talaka kila siku, huoni aibu? Kuna wengine hawayajui kabisa wala hawayapendi matikiti haya. Hapo tayari nishatengeneza vitu hapo katika mwili. Unajua anafanya hivi, walillahi mathalul a'la. Mwenyezi Mungu ana mifano ya juu zaidi, na huwa Mwenyezi Mungu kila akiongea hutumia mifano halisi. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila samai, vitu kama hivyo, ili uone kabisa. So na mimi naonesha mifano ili uwe na yakini, lakini wamenipunja tu. Nimeagiza supu hapa, naona hawajaniletea. Tumia supu ya pweza. Supu ya pweza ni kitu ajibu sana, ni katika vyakula fresh. Inshallah hapa kwetu nazo dawa za kina baba, lakini nikishakupatia dawa hizi nakupa instruction, nakupa karatasi kama hii ambayo inakueleza tumia hizi dawa. Pengine ulijisababishia matatizo, so ile sosi, kile chanzo usirudie tena. Pata huu mwongozo, pata hidayati. Ukija hapa nitakupa information kwamba baba uishi hivi, ulale hivi, ule hivi, yenyewe hii inakusaidia. Mbona kuna watu wanajitibu sana afya hizi bila hata kutumia mzizi na nini na nini. Lakini pia moya au miyah au maun, pia maji haya, yaani haya maji hii ni lita 1.5. Jitahidi kwa siku unywe lita 5, ni kibarua kidogo, lakini kama 5 haziwezekani yahe, basi angalau 2 3. Sasa kwa siku, hebu niambie, moyo wako wenyewe unazunguka kwenye maji machafu maskini, tena maji ya loganda, unakunywa maji baridi ambayo si salama kwa afya yako. Kwa siku mpaka saa hizi unamkuta mtu hii lita haijaisha, hii lita haijaisha. Maji haya si mpaka unywe supu. Maanake mwingine anasema sina kiu, ambia kunywa maji. Ukinywa maji hata malaria inaondoka. Maji yana suna sita. Jitahidi unywe maji. Mimi nakaa hapa ofisini na machupa yangu kama haya, maji haya. Basi pia jitahidi kunywa maji kwa wingi kutengeneza afya yako. Sasa mara nyingine unakuta kile kiungo kishakufa. Tatizo la nguvu za kiume kwa mwanaume Ni kufanya haraka au ni kwenda legevu legevu au kupata ubaridi na ganzi au maumbile kuwa madogo au kwenda na kutokurudia. Sasa mtu akishakuwa na athari hii, mara nyingine anaweza akatumia hata hivi vyakula ikawa inasaidia kwa kiasi kidogo sana. Mwingine yale spams zimeisha mwilini. Kuna baadhi ya mimea hii nitaielezea mimea hii, na hii mimea ni mimea mizuri sana hii, ambayo mimea hii nimeitengeneza dawa, na dawa nilizozitengeneza ni nyingi sana kwa ajili ya wakina baba. Yaani hivi sasa mashallah tuna utajiri wa product mbalimbali. Leo nitaielezea dawa inaitwa Bilatil Fununi na Alqawiyul Awwal na At-Taghyibu. Mwanzo tulielezea dawa inaitwa Dha'ful Jinsia Lirrijal. Hii Dha'ful Jinsia inaendelea kufanya vizuri, na leo mtu mmoja, kumbukumbu yangu ilikuwa kutoka Tanga, alinipigia simu akanambia, shekhe, sijui niongeze ile dawa yako ya dhofu. Nikamwambia kwa nini? Kipindi naitumia nilikuwa najiona niko imara sana, hivi sasa imeisha, naona kama kidogo spidi imepungua, au hii ni ya kubusti tu utumie? Nikamwambia hii ni tiba moja kwa moja. Ulishawahi kupata masharti yoyote? Ambia a, kwenye bahasha yako hujapata karatasi na kuambia a. Nikamwambia inawezekana yale yalokuumiza mwanzo umeyarudia tena. Sasa agiza nyingine, alafu nitakupa mwongozo kamili na inshallah Allah atakusaidia. Alipofurahia asema, shekhe, hata kama ingekuwa ni ya kurudia rudia, nimeiona ina ukweli kwa sababu inanisaidia. So inanisaidia, niko tayari kuitumia maisha kwa sababu ndo maisha, ndo ndoa yenyewe. Nikamwambia sawa, japokuwa dawa yenyewe ni tamu hii, lakini utatumia dawa mpaka lini bwana? Haya, kuna dawa hii inaitwa Bilatil Fununi, itaka kufanana na hii Dha'ful Jinsia. Material yote ya dhofu humu yamo, afu hii na ziada. Material ya mwanzo kabisa humu kuna material haya ya asali. Hii dawa hii ya Bilatil Funun ina material ya hii asali. Hii asali hii tushakusha kusema asali ni mchanganyiko wa miti mingi sana kutokamana na yule mdudu nyuki anavyokula. Kwa hiyo dawa ya mwanzo imechanganywa ndani yake asalin musaffa. Lakini dawa ya pili ambayo imewekwa ndani yake imewekwa dawa ya habasoda. Ndani yake imewekwa dawa ya habasoda. Habasoda Mtume swalla sallam amesema ni tiba ya kila maradhi. Lakini dawa ya tatu imewekwa dawa inaitwa khulinjani. Imewekwa dawa inaitwa khulinjani. Khulinjani ni dawa ambayo inaamsha hisia na inazalisha yale maji ya uzazi kwa kiasi kikubwa. Dawa ya tatu tunaita shairi. Shairi ni dawa ambayo tumeisaga. Hiyo dawa iliyosagwa ya shairi imeingizwa ndani yake humu, pia vile vile inaunganishwa na shairi. Bwana, ni dawa ambayo inawekwa, kuna dawa ambayo ilisaidia watu inaitwa mathna ile, basi ndani yake kuna shairi ikiandamana hapa hapa na mkunju. Hii nimechanganya shairi na mkunju, kwa hiyo shairi imeingia katika dawa hii Bilatil Funun. Lakini pilipili manga, sababu ya kuhifadhi kiwango cha joto, kupeleka damu vizuri, pia pilipili manga imewekwa ndani. Pilipili manga ni dawa nzuri sana. Alafu huo mdalasini wenyewe umewekwa ndani pia humu humu mna mdalasini. Mdalasini pia ni dawa muhimu. Alafu tukaweka karafuu ndani yake, lakini pia ikawekwa tangawizi, ufuta, iliki, chefuo. Alafu kuna dawa muhimu sana inaitwa mshushu wa mbuzi. Dawa ya mshushu wa mbuzi ni mizizi hii tuliipata Tanga wakati tumekwenda katika hafla ya Eid, katika hafla ya Eid al-Udhiya. Mwenyezi Mungu akatukutanisha na aliotukutanisha nao kule. Mizizi hii ya mshushu wa mbuzi hii tumeisaga, na juzi niliagiza tena, basi watu wa kule nyumbani Sambani hujitibu kwa mshushu wa mbuzi. Mshushu wa mbuzi mimi ni umemixi na hizi dawa zingine, nimeitengeneza hii Bilatil Funun nikaweka na vinegar ndani. Basi bwana, hii dhofu ni tamu kwa sababu ni asali tamu na inafanya kazi sana, ila hii tamu zaidi.
Sababu ikiingia na ile siki kama ya apple na asali, yani unashangaa. Hata hao vijana wanaosimamia kuzitengeneza lazima uwatolee macho, maana mtu ukiangalia pembeni tu anashaonja. Maana sasa shekhe, hii ni juisi ni dawa. Na watu wengine tukasema mtu atakuja kuagiza hii dawa, sasa shekhe, niongeze nyingine, kwa sababu ina ladha kubwa kweli kweli. Ni kweli na jana nilikuwa nataka niagize niletewe, ngoja tu nichukue sasa hivi, manake kiwaagiza vijana wanatoa macho, kumbe ni ule utamu tu. Shekhe, hizi dawa atakaza nini? Au shekhe si mzima? Shehe ni mzima, shehe ni mzima, isipokuwa tu ni nzuri. Bismillahirrahmanirrahim. Ukiona vile ilivyochanganywa, hii ni dhofu utaiharibu. Kuna hii dhofu iliyofunguliwa hapa Huwezi kuona, lakini dhofu halisi tuloizoea ni nzito asali yake, rangi ni tofauti na hii hapa Bilatul Funun. Maana ya dhufu aljinsia ni udhaifu wa tendo la ndoa kwa mwanamume, na maana ya Bilatul Funun ni ukumbi wa fani. Ina maana mafani mengi ya dawa yamefikiriwa, yametafitiwa, yamewekwa. Kwa hiyo naweza nikasema idhofu ni nzuri, itakakumwagika mpaka maiki yenyewe itakainywe sasa. Jazakallah khair. Kwa hiyo sasa, alafu vile vile umeona hapa idhofu aljinsia ina ufuniko wa bluu. Hii Bilatul Funun ina ufuniko ya njano. Hizi hatuzingatii, maanake mara mwingine akipewa ile ilikuwa na ufuniko wa njano, si unaona kuna dhofu nyingine ina ufuniko wa njano kama hii. Maanake tukiamua kuzingatia funiko ni vizuri, lakini itasumbua sana na itakuwa hakuna urahisi wa kishughuli. Kwa hili hatuzingatii sana. Kwa hiyo hii Bilatul Funun nimekuja kuisisitiza leo itumike. Na dawa zingine naomba nisizichambue, lakini zote zina dawa inaitwa ile mshushu wa mbuzi. Ni dawa moja inaitwa Al-Qawiyul Awwal. Hii inafanya vizuri sana prostate, lakini pamoja na tezi, pamoja na ngiri maji, lakini pia kwa kuamsha hisia. Hii naitolea ushuhuda sana, inafanya vizuri ukizipata hizi mbili. Lakini kuna dawa inaitwa Maulida ya zamani na Mathna. Hii Maulida imesaidia wengi uzazi, hormone imbalance. Hii Mathna amsha amsha ya hisia imevuma hapa kati ikawasaidia watu, lakini imefanywa kitu kimoja safari hii, imechanganywa humu na humu, ikazidishwa, ikaletwa kitu kimoja kinaitwa ataghyibu, ikaletewa kitu kinaitwa ataghyibu. Sawa, eh? Ataghyibu ni dawa inakusanya dawa mbili, lakini pia ndani yake imezidishiwa dawa zake. Kwa hiyo naweza nikasema ni kali zaidi. Lakini ajab, maajabu rahman, ajabu rahman chengine, kuna dawa hii ya kuchelewa nuzuli na kuongeza kidogo habari hizo. Lakini kukaa, kuna dawa inaitwa Tawilu, kazi moja tu, maumbile yaloingia ndani yale kuyaweka sawa. Lakini kuna inzali, kuchelewa tu kazi yake. Ila kuna dawa imekuja inaitwa Al-Kubra. Al-Kubra hii dawa imebeba sifa ya hizi dawa tatu zote. Cha mwanzo inachelewesha hizo habari, cha pili inacheza na maumbile, na bila shaka itakuwa kawi, itakuwa madhubuti kuliko hii, kwa sababu hii ni oili maji, lakini hii ni jeri mgando kabisa kabisa. Unachukua tu hivi afu unachua hizo sehemu, yaani wewe mwenyewe unaelewa, hakuna kwamba utingishe ile dawa imekaa chini, ipo ishakaa hapo. Ni Allah tu ameleta taufiki yake, na ni baada ya mtu mmoja ambaye yuko huko Dubai, mwindi mmoja alinitumia hii formula ya dokta mmoja yuko India, na mimi nikaipata kuiga. Kuiga mambo ya kheri ni vizuri sana, inasibu. Bado ni mpya hii. Hii dawa hii bado ni mpya, haijasonga sana, kwa hiyo sina details zake huko mtaani. Unajua mambo haya mtu akushibe sana mpaka akueleze. Wale waliosibiwa na mambo ya kichawi chawi, Wanatumia dawa inaitwa Nadhifatun. Hivi ni vidonge hivi. Hivi ni vidonge hivi ambavyo mtu karogezewa, hawezi tena kumudu tendo la ndoa, basi anatumia. Sasa mwenzangu na mimi ambaye haya matatizo yasha kuingia kwa familia, usipointi hii tu, pointi zote, pointi na za zamani, pointi na hizi. Isipokuwa sasa hivi unaposema shekhe, naomba dawa za kiutu uzima, lazima uulizwe tatizo lako liko vipi. Kwa hiyo una uwezo wa kuchukua baadhi ya dawa tu zikakufaa. Pengine tatizo lako ni moja tu, wewe ni maumbile madogo, lakini una nguvu, huwezi ukachukua hizi ukachukua hizi, na wakati wewe ni maumbile tu, basi utapewa dawa za maumbile tu. Lakini inawezekana maumbile yako makubwa, lakini inawezekana pia una nguvu vizuri, lakini tatizo lako ni kufanya haraka tu. Huwezi ukapewa zote, bali utapewa zile dawa ambazo zitakuchelewesha. Lakini pia haiwezekani wewe matatizo yako ni ulegevu, alafu upewe dawa ya kuchelewa, uko kufika kwenyewe ufiki, itakusaidia nini? Lakini kama ni kuboresha tu, basi hata ukichukua zote hizi barabara. Kwa hiyo funguka, ukipiga simu usione vibaya wala haya. Inshallah nikomee hapa kwa kusema dawa hizi tumetengeza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia tena zikizalika zingine tutashukuru, kwa sababu ili tatizo lipo ili tatizo lipo ili, na hizi hazijaja kuwa za zamani. Leo ukiingia katika maabara ukitafuta dawa za malaria unaweza ukakuta dawa hata 100. Hii malaria, hii mseto, baada ya mseto, sijui diklopa, sijui nini. Kila leo zinakuja material kwa material za madawa. Nisisitize tu kuzingatia afya yetu, kulala mapema. Nisisitize tu kuzingatia afya yetu, kula vyakula vya uhalisia. Nisisitize tu vyakula mwiko vinavyotudhuru sisi kama kina baba tuepukane navyo, hasa watu kama kina Sheikh Othman Michael, watu wa kuwaoa wenye mke zaidi ya mmoja, wajue hawa wanawake wana haki zao. Ni vizuri kupambana kiibada zaidi, kujiepusha na milango ya mashetani, lakini sambamba na yote hayo ni vizuri kujitahidi katika ibada ili jini mahaba asitushike na kuendelea kuzitizamia afya zetu na kula kisuna zaidi. Nikushauri na wewe anza kufuatilia katika peji yetu, lakini pia angalia namba ambazo zinapita. Si tuko Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, na popote ulipo tunaweza kukufikia bidhaa zetu hizi inshallah khairi. Tuombeane Mungu na Mwenyezi Mungu azijalie ziwafae watu. Hidaya na uponyeshaji anatoa Allah, lakini lazima tutumie sababu, lakini pia tujitahidi kula vyakula bora. Nikome hapa kwa kukuambia mchana mwema, wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.